Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya mazungumzo ya kimkakati na wadau kutoka sekta binafsi ili kusikia maoni yao juu ya namna chuo hicho kitakavyoweza kuboresha ujuzi na elimu inayotoa kwa wahitimu wake na kufikia mahitaji ya soko. Mazungumzo hayo ya kimkakati yamekuja kwa lengo la kutimiliza mkakati na mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani HEET Project, ambao unasimamiwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Serikali yetu ya awamu ya sita imeweka mkazo, na ukiangalia pia serikali kupitia jitihada zake mbalimbali imefanikiwa kutafuta fedha kupitia Benki Kuu, Benki ya Dunia, ambayo pesa hizi zinaenda kwenye taasisi za elimu kuhakikisha namna gani zinafanya maboresho makubwa ya curriculum zake na mambo ambayo yanahusu innovation kuendana na mahitaji ya soko la ajira nchini.
Profesa William Malangisi ambaye ni makamu mkuu wa chuo amesema lengo kubwa la kuwashirikisha wadau hao wa sekta binafsi ni kuchukua mawazo yao ili kuleta mageuzi katika uzalishaji wa wahitimu ambao watakuwa na msaada kwa jamii.
Kwa tunachokichukua ni mawazo yao, tuwezeje kubadilisha mitaala, tushirikiane vipi? Kati yenu ni mashahidi, tarehe 30 tulisainiana makubaliano au mkataba na baadhi ya taasisi ikiwemo RUWASA na wenzetu wa private sector, wa sekta binafsi, ili tushirikiane kwamba wanafunzi wetu wakafanya kazi katika hizo sekta, yale wanaojifunza wakaweza kuyafanyia kazi, na ndio ambao sasa tunategemea kutoka kwa wenzetu watupe mawazo yao. Wao wako huko kwenye sekta, wako uraiani huko, sisi tuko taasisi, tuko pale mlimani. Kwa wakati fulani pengine hatujui yanayoendelea sana kule, lakini hawa ndio watu sahihi ambao sasa wanatuambia bwana, hapa tunataka hiki, kuna hiki, kuna hiki, tuboreshe hiki, tuboreshe hiki, ili tuweze kufika, taifa liweze kufika kule ambako linatarajiwa kufika. Sisi ni taasisi ya umma inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Kwa tunao wajibu kama taasisi ya elimu ya juu katika kuisaidia serikali yetu. Tunao wajibu katika kuleta mawazo ambayo yataleta mabadiliko, lakini lazima tuanze na vijana wa Kitanzania ambao ni wanafunzi ambao tunapokea karibu kila mwaka.
Aidha, kwa upande wa wadau wa sekta binafsi wakiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu taasisi ya sekta binafsi Tanzania Bwana Rafael Maganga, kwa pamoja wamesema changamoto kubwa walizowasilisha kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wahitimu kukosa ujuzi laini kama uwezo wa kuwasiliana, uwezo wa kuwahudumia wateja, nidhamu na uwezo wa kufanya kazi kwa vitendo.
Jambo kubwa ambalo tunaona linakuwa changamoto sana, kwanza ni nidhamu. Nidhamu imekuwa changamoto kwa wahitimu wengi. Wengi hawajapata muda wa kujua kwamba ukitaka kukuza ujuzi inachukua muda. Kwa hiyo mtu anataka ule uharaka kwamba ameingia chuoni, kesho anakuwa manager, afu maisha yanaendelea. Kwa hiyo moja ni nidhamu. La pili ilikuwa ni issue ya mawasiliano na communication, jinsi gani unaweza ukajieleza mbele ya watu ama ukaeleza hoja yako ikaeleweka bila kuonekana kama haujui unachokiongelea. Je, sasa kwenye kile practical experience ile ya field work kwamba anaweza kuwa na ujuzi kwenye sekta ile ambayo anaenda kuisomea kuliko kusoma tu darasani. Alafu kwa mfano kitu kingine unaona, kwa mfano mtu anasomea ukulima, agribusiness, lakini unamweka darasani miaka 3. Je, ni sawa bora kwa nini usimweke miezi 6 au mwaka mmoja darasani, miaka 2 aingie field?
Changamoto nyingine ambayo pia tumezungumzia leo ni uwezo wa kutoa huduma kwa wateja au customer service. Hili jambo bado ni pana sana na ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Tunaona watu wengi wakitoka kwenye vyuo, wanafunzi wanakuja wanaajiriwa, bado tunapata shida sana kuwaelewesha kwamba mteja ni mfalme. Wao bado wanaamini labda yeye amekuja pale anafanya kazi kwenye ofisi, amekaa kwenye lile dawati, anaamini yeye ndio mfalme. Kwa hiyo sasa inabidi kumbadilisha mtazamo wake kwamba aelewe kwamba mteja ndio mfalme na anapaswa ahudumiwe vizuri kwa wakati wote. Kwa hiyo ndio changamoto ya pili ambayo tumeendelea kujadili siku ya leo. Changamoto ya tatu ni maadili. Tunapokuwa tunaajiri hawa vijana, bado tunaona kuna changamoto kubwa sana kwenye maadili ya wafanyakazi. Vijana wanakuja leo, unamwajiri baada ya mwezi mmoja miwili, anataka awe na pesa nyingi ili kuweza kukidhi mahitaji yake binafsi, ambayo mengine tunaweza kusema sio ya lazima, kwa sababu mtu anaangalia aweze kununua gari hapo hapo. Gari labda sana sana atasema anataka gari ya milioni 10 au 15. Mshahara wake wenyewe hautoshi yeye aweze kupata mkopo kwenye benki wa kiasi hicho. Matokeo yake wanaanza kudonoa sehemu mbalimbali au wanaanza kufanya mambo mbalimbali ambayo ni ya kuiba kutoka kwenye kampuni na kadhalika. Kwa hiyo maadili pia.